Kwamba madereva wa abiria wanaotumia barabara kuu ya Nairobi kwenda Nakuru wanataka hatua za haraka zichukuliwe kusuluhisha kero ya kila mara ya msongamano wa magari katika barabara hiyo.
Na mwito huu ukijiri baada ya mamia ya waliokuwa wakisafiri kutumia barabara hiyo kukwama kwa zaidi ya saa 15 katika msongamano wa magari uliosababishwa na ajali iliyohusisha trela na gari dogo katika eneo la Gilgil.
Barabara kuu ya Nairobi kwenda Nakuru. Msongamano wa magari unaoshuhudiwa mara kwa mara katika barabara hii sasa umegeuka kuwa kero kwa wasafiri. Jumamosi asubuhi, barabara hiyo ingefananishwa na kituo cha kuegesha magari kufuatia msongamano wa magari ulioanza Ijumaa jioni, msongamano uliosababishwa na ajali iliyohusisha trela na gari ndogo katika kituo cha kupimia uzani wa magari makubwa mjini Gilgil na kusambaratisha shughuli za usafiri.
Nilikuwa barabarani nikitoka Eldoret, nikakuja nikafika Gilgil town kitu saa 10, saa 9 jana, kwa sababu nilipata jam kubwa sana, na nikawa nauliza shida ni nini, nikawa nasikia kuna accident imefanyika Gilgil before ufike Weighbridge.
Mamia ya wasafiri walikwama barabarani kwa saa kadhaa.
Nilifika Naivasha saa 9. From Naivasha to up to here I am, I've taken almost 3 hours. And here is a distance of 20 minutes if more.
Nimetoka Nairobi saa 2 usiku nikitarajia by around saa 12 hivi niwe Bondo. Dada yangu alikuwa anaolewa leo. Sasa mimi nilikuwa naletewa mahari. Sasa inaonekana sasa hiyo mahari itapeanwa na mimi sina, lakini nimewaambia mimi nitachelewa kidogo.
Akizungumza kwa njia ya simu, OCPD wa Naivasha Samuel Waweru aliwalaumu madereva kwa sababu ya kutokuwa na subira na kuzidisha msongamano huo ambao alisema ungetatuliwa mapema. Shughuli za usafiri zilirejea Jumamosi jioni, japo magari yalikuwa yakiendeshwa polepole. Mamlaka ya ujenzi wa barabara kuu nchini KENHA iliwashauri wasafiri kutafuta barabara mbadala hadi msongamano huo uondolewe. Mamlaka hiyo iliwaamuru wale wanaopania kusafiri kati ya Nairobi na Nakuru kutumia barabara ya flyover Njabini Ol Kalou Lanet au ile ya Naivasha Ol Kalou kuelekea Lanet. Hii si mara ya kwanza kwa mamlaka hiyo kutoa agizo sawia na hili, huku madereva na abiria wanaotumia barabara hiyo wakitaka hatua za dharura zichukuliwe kutafuta suluhu la kudumu.
Hii ni barabara kubwa inaenda mpaka Uganda, inaenda mpaka Rwanda, inaenda mpaka wapi? Na ni one way traffic. Haifai iwe hivi. Barabara inafaa ipanuliwe. Tume lose many man hours hapa. Kama mtu angekuwa mgonjwa ama nini, anaweza kufia hapa.
Gava inaweza tengeneza escape route at least, hata kama kuna jam tuone kama tunaweza penya. Alafu hizi matrailers kubwa kubwa, at least gava ione kama wanaweza tengeneza barabara ingine za hizi matrela.
Safin Achieng' Oma, Runinga ya Citizen.